Anakuja upesi, Mwokozi wangu anakuja haraka, anakuja kuangamiza dunia yote na watu wenye dhambi. Yesu hana mzaha, hamuwezi kumdharau namna hiyo Mungu. Eti ushoga uwe halali, mmevunja maagano ya Mungu. Mbona mwafanya yasiyopendeza kwa Mungu? Mungu anachukia kuyaona haya, Mungu anachukia kuyaona haya, maana yalisababisha Sodoma na Gomora na gharika yakatokea. Anakuja haraka na hasira nyingi sana, kwa ajili ya waovu kuwaangamiza wote wenye dhambi. Jihakikishe kutembea na Bwana Yesu, yapaswa kuwa usimame kwa imani yako, ili usiingie mtegoni. Yesu anakuja na ujira wake ukiwa mkononi. Kwa wote wenye dhambi wataangamizwa milele. Jihakikishe kutembea na Bwana Yesu, yapaswa kuwa usimame kwa imani yako, ili usiingie mtegoni. Yesu anakuja na ujira wake ukiwa mkononi. Kwa wote wenye dhambi wataangamizwa milele. Shetani ameteka mawazo ya wakuu wa nchi nyingi kwa kuuruhusu uovu kupigiwa kura ni uasi mtupu. Mungu anachukia. Umeona wapi mwanamume aliye na mimba hadi kuzaa na kunyonyesha? Huo ni uasi ulio mkuu. Mungu hawezi vumilia uovu kama huu. Hakika dunia hii itachomwa moto, halitasalia shina la dhambi yoyote. Ujiokoe mwenyewe na moto wa milele, usije ukaangamizwa. Hukumu inakuja si muda mrefu sana, hapo ndipo watakapokinywea kikombe cha ghadhabu yake Mungu. Jihakikishe kutembea na Bwana Yesu, yapaswa kuwa usimame kwa imani yako, ili usiingie mtegoni. Yesu anakuja na ujira wake ukiwa mkononi. Kwa wote wenye dhambi wataangamizwa milele. Jihakikishe kutembea na Bwana Yesu, yapaswa kuwa usimame kwa imani yako, ili usiingie mtegoni. Yesu anakuja na ujira wake ukiwa mkononi. Kwa wote wenye dhambi wataangamizwa milele. Jihakikishe kutembea na Bwana Yesu, yapaswa kuwa usimame kwa imani yako, ili usiingie mtegoni. Yesu anakuja na ujira wake ukiwa mkononi.
Kwa wote wenye dhambi wataangamizwa milele. Jihakikishe kutembea na Bwana Yesu, yapaswa kuwa usimame kwa imani yako ili usiingie mtegoni. Yesu anakuja na ujira wake ukiwa mkononi. Kwa wote wenye dhambi wataangamizwa milele.